Mkuu wa wilaya ya Temeke Godwin Gondwe ameongelea mambo makubwa ambayo yeye akiwa kama mkuu wa wilaya ameyaona. Ameongea jinsi gani ambavyo Rais Magufuli alimuamini.
Hii ni pole ya Watanzania wote, pole sana kwa wanahabari, pole sana Ayo Media, na washukuru kwa kazi nzuri ambayo mmeenda kufanya. Ayo Media kwa kuwataarifu Watanzania, Wanatemeke na Watanzania ambako maeneo haya waweze kuja kufika, kwa kweli kumpa heshima rais wetu wa serikali ya awamu ya tano, maana sasa tuko awamu ya sita sasa, mzee wetu, baba yetu ambaye kwa kweli Dr. John Pombe Magufuli ameipa heshima Tanzania, sio Afrika peke yake, dunia nzima. Sasa na wito wangu kwa Wanatemeke, kwa heshima ambayo Dr. John Pombe Magufuli ameipa nchi ya Tanzania, basi naomba na sisi tutoe heshima ya mwisho kwake. Na sisi Wanatemeke, wanahabari, nitakwambia kwamba sisi Temeke tumepata ni kama rais alikuja kutuaga sisi Temeke, maana ziara yake ya mwisho ya kikazi amemalizia Temeke tarehe 26, na maelekezo yake ya mwisho ni mara hayo mmeweza kuonyesha tena, alitoa pale katika chuo cha usalama cha polisi pale wilaya ya Temeke. Kwa hiyo sisi Wanatemeke tuna kila sababu ya kuweza kuja kumpa heshima, kutoa heshima ya mwisho, kwa sababu naye ameiheshimisha Tanzania. Na nawaomba Wanatemeke, kuanzia saa 12 milango iko wazi kabisa kabisa, njooni, utaratibu umewekwa vizuri sana, njoo. Hakuna mtu ambaye hatapata nafasi ya kuweza kutoa heshima yake ya mwisho. Umekaa vizuri sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu kashapita hapa, mawaziri wameshakuja hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshakuja hapa, na mimi mkuu wa wilaya nimekuwa muda wote. Siku ya jana tumeanza, leo nimekuwa muda wote, na kesho tutakuwa mapema sana kuhakikisha kwamba kila Mtanzania atakuja Temeke aweze kupata nafasi ya kuweza kumwaga na kutoa heshima ya mwisho kwa Dr. John Pombe Magufuli. Sisi tunasema kwamba tuje tusherehekee maisha ambayo Mungu alimpa Dr. John Magufuli, na yeye kama alivyosema amejitoa sadaka kwa Tanzania, na sisi Wanatemeke ni mashahidi, tumeona sadaka ambayo ameitoa. Kwa hiyo nawaomba Wanatemeke, njooni, mimi na wenzangu viongozi tumeandaa mazingira bora ninyi kuweza kutoa heshima za mwisho. Na hatujaishia hapo tu, tumetekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliyotoa leo hii kwamba tuweke vitabu kwa Mtanzania yeyote yule ambaye atakutoa heshima yake ya mwisho, pia baada ya kuona hapa aweje kusaini. Tumeteza mazingira hapa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Temeke, ni opposite tu ya uwanja huu wa Taifa ya Benjamin Mkapa, kwamba opposite tu, wewe ingia pale, ni sehemu yako, njoo usaini na kusema chochote, na Mungu atakuona na Allah atakuona. Hiyo ndio heshima ambayo tunaweza kuitoa kwa baba yetu mzee John Pombe Magufuli.
Na labda Mheshimiwa Gondwe, tukiachia mbali swala kuja kuaga ambalo na imani kila mtu kwa namna moja ama nyingine lazima atapenda kuja kuaga kupata fursa hii. Unaweza ukawaambia Watanzania machache tu ambayo Rais Magufuli ameyafanya katika wilaya ya Temeke kipindi cha uhai wake akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi nimepata nafasi ya kuweza kutumikia serikali ya Dr. John Pombe Magufuli katika wilaya tofauti. Nimekaa wilaya ya Handeni, nimeona jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya kazi. Lakini vile vile Pascal, mimi nilipata nafasi ya kuweza kukaimu ukuu wilaya katika wilaya ya Korogwe wakati Mheshimiwa Gabriel alipopewa ukuu wa mkoa kwenda katika mkoa wa Geita. Na pale Mheshimiwa Rais alichukua muda mrefu sana kabla hajateua wakuu wa wilaya wengine. Nilifanya kazi pale miezi 9 nikiwa nafanya kazi wilaya ya Handeni, lakini wakati huo nafanya kazi wilaya ya Korogwe. Kwa hiyo ni almost mwaka mzima nimefanya kazi katika wilaya ya Korogwe pale. Lakini pia nimeshawahi kukaimu wilaya ya Pangani wakati Mheshimiwa mkuu wa Pangani dada yangu Zainab Abdallah akiwa kwenye likizo maalum mambo haya ya uzazi. Kwa hiyo na sasa nimepata nafasi tena ya kuweza kutumikia wilaya ya Temeke. Kwa hiyo kuna wilaya tatu ambazo nimekaa zaidi kwa muda mrefu zaidi. Nimeona miradi mikubwa ambayo imefanywa. Ukianzia elimu bila malipo vijijini kule, ukiangalia mara nyingi watoto anakuwa hayupo nyumbani, hayupo shuleni, hayupo. Lakini nilipoanza elimu ya bila malipo, mtoto kama hayupo nyumbani yuko shuleni. Hili ni jambo kubwa sana la kizazi kinachokuja, ambao ni watoto wetu hawa wataweza kumzungumzia Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini mbali na hiyo, Ayo TV Pasco, ukiachana na hiyo utazungumzia kuhusiana na hospitali. Hospitali, vituo vya afya vimejengwa vingi sana. Leo mimi nimetoka pale, nilipotoka Handeni, nimeona kuna ofisi, kuna hospitali inakuja inajengwa pale ya wilaya. Lakini pia kuna ofisi ya manispaa ya pale halmashauri ya Handeni mjini inajengwa. Nimeondoka pale nimesimamia ofisi ya halmashauri ya Handeni vijijini inajengwa. Nikiwa Korogwe nimesimamia kituo cha afya cha Korogwe vijijini, nimesimamia kituo cha afya cha Korogwe pale Korogwe mjini. Nikiwa kwa dadangu Zainab Abdalla pale Pangani, aliniachia kwa muda mchache sana kwa mheshimiwa waziri wa maji Aweso. Kwa muda tu wa miezi mitatu niliona miradi mbalimbali.
Ofisi ya manispaa ya ile halmashauri pale Pangani inajengwa. Nimekuja Dar es Salaam vivyo hivyo. Kwa hiyo kwa kila eneo tumeona kwamba kazi kubwa sana inafanyika. Sasa nadhani mengine nataka kuongea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini naomba tu niwaambie tu wanatemeke kwamba wote waweze kuja kwa heshima ambayo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameipa Tanzania kwa Afrika na duniani, basi hilo tu peke yake tuweze kumpa heshima ya mwisho. Na sisi tumesema kwamba tumeshaweka mazingira bora kwa kila mwananchi popote atokapo aweze kuja. Na wakaribisha wenzangu wa Kisarawe, hapa ni karibu, wenzangu wa Mkuranga kwa Mheshimiwa Mkwela Jokate waweze kuja, kwa Mkwela mwenzangu hapa Mkuranga aweze kuja na wengine wote. Asanteni sana, washukuru sana wanahabari Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa kutoa hii elimu. Asanteni sana.